Namuona huyu mwamba, huyu mwamba anaitwa Kimodo. Yeye anasema kwamba wimbo wa Joel Lwaga Olodumare unamtukuza shetani. Yaani amenukuliwa akisema, nimempigia simu Joel Lwaga huyu hapa ili afute wimbo wake mpya ambao unajulikana kwa jina la Olodumare. Sababu kubwa ya wimbo huo ni kwamba anasifia miungu ya kiushetani kwa mujibu wa Kimodo. Msanii maarufu kutoka kwenye soko la Bongo Flava, Kimodo ameamua kumpigia simu Joel Lwaga ili afute wimbo wake. Imagine, ninanukuu kile ambacho amekisema msanii Kimodo baada ya kusikia wimbo wa Joel Lwaga Olodumare. Kimodo amesema, mimi naimba nyimbo za kidunia, lakini kwa kaka yangu Joel Lwaga umekosea pakubwa sana. Inakuwaje unatoa wimbo wa kumsifu shetani hali ya kuwa wewe umeokoka na unajua misingi ya dunia hii? Mimi naimba nyimbo za dunia, ila siwezi kufikia hatua hiyo uliyoifanya. Sio kitu kizuri kabisa kwa jamii. Wimbo wako wa Olodumare ni wimbo wa kumsifu shetani kipindi nikiwa na wewe umeokoka, unajua vizuri dini inahitaji nini, na ninakushauri futa huo wimbo, kwani itakushushia heshima yako ya kuaminika kwa watu. Olodumare ni miungu ya kishetani, ni miungu inayoabudiwa na wanadamu, hivyo futa huo wimbo na usije tena kushauriwa na mtu ukakubali. Diamond ameshakuwa Freemason aliyeshindikana, ameshakula kiapo, hivyo usimsikilize. Wewe fanya nyimbo za injili za kweli kutoka rohoni brother, nimekupa ushauri tu. Hii ni mwisho wa kunukuu kwa hiki ambacho amekisema msanii Kimodo, na pia ameandika kwenye Instagram yake. Je, Kimodo yupo sahihi kwa hili au anazingua? Sasa maoni ya wadau kwa hiki ambacho amekisema Kimodo, huyu anasema Olodumare is a gracious creator, the one who brings everything into existence is beyond categorization. Mwingine anakwambia kwani shetani mwenyewe anasemaje? Huyu mwingine anasema maana halisi ya kufanya kitu kizuri mpaka maadui wanashindwa kujizuia. Huyu mwingine anasema hey, huyu Kimodo katoka Facebook kaja mpaka huku, yani katoka Facebook kaja mpaka Instagram. Msanii Kimodo anamshutumu Joel Lwaga kwa kuimba wimbo wa kumtukuza shetani. Je, ni kweli? Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Kimodo? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kuhusu tuhuma za msanii Kimodo kuenda kwa msanii wa nyimbo za Injili Joel Lwaga kwamba Olodumare anamtukuza shetani.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.